Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yasema zaidi ya wanajeshi 1900 wa Ukraine wameuawa katika masaa 24. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa wanajeshi 1940 wa Ukraine wameuawa katika muda wa saa 24, huku jeshi la Russia likiendelea kupata nguvu na kusonga mbele zaidi. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema wanajeshi 475 wa Ukraine wameuawa kwenye mapigano na kundi la magharibi la jeshi la Russia. Jeshi la Ukraine pia lilipoteza wanajeshi 405 kwenye mapigano na kundi kuu la jeshi, huku wanajeshi wengine 120 wa Ukraine wakiuawa katika mapigano na kundi la mashariki. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanajeshi takriban 620 wa Ukraine pia waliuawa katika mapigano na kundi la kusini la jeshi la Russia. Wakati huo huo, kundi la kaskazini liliwalemea wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya mkoa wa Kharkiv na kuzua mashambulio mawili ya nchi hiyo sambamba na kuua wanajeshi 320. Hayo yanaripotiwa baada ya Russia kuanzisha operesheni kubwa dhidi ya eneo la Kharkiv karibu na maeneo ya mpaka mwezi Mei mwaka huu. Rais Vladimir Putin alitangaza kuwa operesheni hiyo imeanzishwa ili kuunda ukanda salama na kulinda vijiji vya mpakani vya Russia dhidi ya mashambulio ya Ukraine. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema vikosi vya jeshi la nchi hiyo vilichukua udhibiti wa maeneo ya Stepova Novoselivka katika mkoa wa Kharkiv siku ya Jumatatu. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi. Tunachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua ili upate nafasi ya kuyafahamu kwa kina zaidi. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Urusi Alexander Grushko amesisitiza tathmini kuu za wajibu wa nchi za Magharibi kwa uchochezi na kuongezeka kwa mgogoro karibu na Ukraine wakati wa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Serbia Marko Duric. Pande hizo pia zilijadili suluhu hilo huko Kosovo, wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema. Upande wa Urusi ulitoa tathmini kuu juu ya jukumu la nchi za Magharibi kwa uchochezi na kuongezeka kwa mgogoro karibu na Ukraine, hatua zake za kuzuia fursa za makazi ya kisiasa na majaribio yake ya kuunda dhana ya uungaji mkono mkubwa wa kimataifa kwa fomu la Zelensky iliyotengwa na ukweli na utashindwa tangu mwanzo, wizara ilisema. Uangalifu maalum ulilipwa kwa makazi kwa Kosovo, wizara hiyo iliongeza. Vile vile vikosi vya Urusi vimeharibu kifaru kingine cha Abrams kilichotengenezwa na Marekani wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa wizara hiyo, tanki hilo lilikuwa na shirika la ujasusi la UAV katika eneo la Avdiivka na baadaye liliharibiwa kwa kutumia bunduki ya kujiendesha ya Msta-S. Wahudumu wa mizinga kutoka kituo cha mapigano walitumia bomu mahiri la Krasnopol kuharibu tanki lingine la Abrams M1 kwenye eneo la Avdiivka wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. 2S19 Msta-S ni hoza ya milimita 152 inayojiendesha yenyewe Msta-B kama toleo la kukokotwa iliyoundwa ili kufuta na kukandamiza aina mbalimbali za vifaa vya kupambana na adui. Msta-S ina safu ya juu ya kurusha kutoka kilomita 20 hadi 29 kulingana na aina ya risasi. Inaweza kubeba shehena ya risasi ya makombora 50 na ina safu ya kusafiri angalau kilomita 500. Vile vile nikwambie, rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin amewasili Astana, mji mkuu wa Kazakhstan, kushiriki katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai. Ofisi ya waandishi wa habari ya Kremlin imetangaza Jumatano. Mkutano wa kilele umepangwa kufanyika Julai 4 katika ikulu ya Uhuru huko Astana, na inatarajiwa kwamba katibu mkuu wa SCO Zhang Ming atahudhuria mkutano huo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na viongozi wa mashirika kadhaa ya kimataifa pia walialikwa. Vile vile, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye anawania tena kiti cha urais wa nchi hiyo hana uwezekano wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine ndani ya kipindi cha saa 24 hata kama atashinda uchaguzi. Balozi wa Urusi mjini London Andrei Kelin amesema kwenye mahojiano na shirika la utangazaji la Uingereza la Sky. Alipoulizwa kama Trump ataweza kujadili utatuzi wa mzozo wa Ukraine ndani ya saa 24, Kelin alijibu ni vigumu. Kwanza anafaa kuwa rais, pili juhudi kubwa zitumike kufanya hili na hilo linategemea ni masharti ya aina gani yatafanyika, alisema. Unajua kwamba umakini mkubwa sasa umetolewa kwa rasimu ya makubaliano ambayo yamekaribia kuhitimishwa kati ya Urusi na Ukraine mapema 2022 huko Istanbul, na hilo lilikuwa jukwaa zuri pengine.
Hata hivyo, kila mtu ikiwa ni pamoja na Donald Trump anapaswa kuwa wa kweli kuhusu hali halisi ya ardhi. Kelin alibainisha kuwa Urusi haitakoma na vitendo vyake vya kukera hata kama mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine yangeanzishwa. Anasema, tunasonga mbele, ni makosa kufikiria kuwa kuna mkwamo katika eneo la operation maalum ya kijeshi. Hakuna kufungia. Alisema, tunashambulia sasa na tunapata ardhi. Sasa ni operation maalum ya kijeshi, bado inafanya kazi. Ningesema ya mbinu na uendeshaji, lakini itakuwa katika hatua kali zaidi hivi karibuni, aliongeza. Wakati wa mechi zake za awali za kampeni za uchaguzi, Trump alisema mara kwa mara kwamba ikiwa atachaguliwa tena, alinuia kutatua mzozo wa Ukraine ndani ya kipindi cha saa 24. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Jeshi la Israeli lashambulia vikali eneo la kusini mwa Gaza. Jeshi la Israeli limefanya mashambulizi makubwa kusini mwa Gaza na kukabiliana na wanamgambo wa Hamas, wakati jeshi hilo likiwaagiza kwa mara nyingine wa Palestina kuondoka kwenye eneo la mpaka wa Israeli na Misri. Mashuhuda wameripoti mashambulizi makali ya mabomu na makombora katika mji wa Khan Yunis kusini mwa mji mkuu wa Gaza, ambako majeshi ya Israeli yaliondoka mapema mwezi Aprili baada ya vita vikali vya miezi kadhaa. Kulingana na chanzo cha hospitali katika mji huo, watu 8 wameuawa na wengine 30 kujeruhiwa. Haya yanajiri huku wakati kukiripotiwa shambulizi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nuseirat ambapo mtoto mmoja aliuawa kwa mujibu wa Hilali Nyekundu ya Palestina. Maeneo mengine ya ukanda wa Gaza yameendelea kuathirika kutokana na mapigano ya karibu miezi 9 yaliyochochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7 dhidi ya Israeli. Vilevile, ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu amepongeza Uhispania kwa kuunga mkono kesi ya Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki inayoituhumu Israeli kuwa imefanya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X, Francesca Albanese alikaribisha uamuzi wa Uhispania wa kujiunga na kesi ya Afrika Kusini dhidi ya Israeli kuhusu vita vyake dhidi ya watu wa Gaza, ambako imeua karibu Wapalestina 40,000 tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Albanese alisema natumai hatua ya Uhispania ni mwanzo wa hatua kama hizo za nchi nyingine za magharibi ya kusimama upande sahihi wa historia. Matamshi ya kulaani bila vitendo hayana maana. Miongo kadhaa ya maneno matupu imeiruhusu Israeli kupanua ukiukwaji wake wa sheria dhidi ya Palestina hadi kutenda mauaji ya kimbari, ameandika Francesca Albanese. Amesisitiza kuwa nchi za magharibi hazijachelewa sana kujiunga na upande wa hii wa historia. Vilevile nikwambie Wapalestina 250,000 wamelazimika kuwa wakimbizi huko Khan Yunis. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limetangaza kuwa watu 250,000 wamelazimishwa na utawala wa Kizayuni kuyahama makazi yao katika mji wa Khan Yunis na kuwa hakuna sehemu salama kwao katika eneo hilo. Shirika la habari la Quds Feed limetangaza Jumanne kwamba wakimbizi wa Kipalestina sasa wanaishi barabarani baada ya kufukuzwa kwenye mahema yao mashariki mwa Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa ripoti hii, maelfu ya wakimbizi wa Kipalestina waliondoka kwenye mahema yao huko Khan Yunis, hasa katika maeneo ya mashariki, kufuatia amri ya jeshi la utawala unaoikalia kwa mabavu Quds ya kuhamwa maeneo hayo kwa madai kuwa ni hatari, ambapo sasa wanaishi barabarani. Pia hospitali pekee iliyoko Khan Yunis imehamisha wagonjwa wake wakimbizi wa Kipalestina na vifaa vya matibabu. Wakati huo huo, utawala unaokalia Quds kwa mabavu Israeli umekiri rasmi kuhusu kuuawa wanajeshi wake wanne katika muda wa saa 24 zilizopita huko Khan Yunis. Shirika la habari la Palestina Shahabu pia limeripoti kuwa wanaharakati wa Mukawama Brigade ya Qassam wameua au kujeruhi wanajeshi kadhaa wa utawala wa Israeli katika makabiliano na askari wa jeshi la utawala huo wanaokwenda kwa miguu katika kitongoji cha Shujayei mashariki mwa mji wa Gaza. Vile vile, naibu katibu mkuu wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon amesema usitishaji kamili wa vita katika ukanda wa Gaza ndio njia pekee ya kupatikana amani katika mipaka ya Lebanon na ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli. Sheikh Naim Qassem amesema hayo katika mahojiano na shirika la habari la Associated Press mjini Beirut na kuongeza kuwa iwapo kutakuwa na usitishaji vita Gaza, bila shaka tutasitisha mashambulizi yetu dhidi ya Israeli bila mazungumzo yoyote. Hezbollah imekuwa ikifanya mashambulizi ya makombora, maroketi na droni karibu kila siku dhidi ya maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli ili kuonyesha mshikamano wao na Wapalestina wasio na ulinzi wa Gaza. Naibu katibu mkuu wa harakati ya Hezbollah Lebanon ameeleza bayana kuwa njama na mipango michafu ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Lebanon imeshindwa na kwamba utawala huo pandikizi huna ubavu wala ujasiri wa kuanzisha vita kamili na vikubwa vya Hezbollah. Shukrani kwa Baba ya Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.